Bwana, hapa ni katika uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, na leo wamekuwa na kongamano la kumsifu ama kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna gani ambavyo aliweza kutoa fedha takribani bilioni 2.3, na mkuu wa wilaya wa Bahi Mheshimiwa Mwanahamisi Mnkunda ametoa maelekezo ya fedha hizo ambazo imepatiwa wilaya hii ya Bahi, namna gani ambavyo zitakwenda kutumika katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya wilaya hii ya Bahi, haswa katika kutazama ajira kwa vijana. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa katika viwanja vya wilaya ya Bahi mkoani Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Hapa tumekuwa tukilazimisha vijana waje wakope. Hapa hela kwa mkurugenzi zipo. Hata kota hii ya kwanza ya Julai, Septemba hakuna kijana anayeleta maombi. Kwa nini wanaogopa namna urejeshaji? Kwa sababu miradi mingi wa vijana wanaoiombea, miradi mingi haiwezi kurejesha ile mikopo, hata kama mikopo hiyo haina riba. Sasa sisi mimi na wenzangu tumeamua kuwasaidia vijana, kuwawezesha kupata mikopo isiyokuwa na riba na kuweza kurudisha mikopo ile bila stress yoyote. Na mwaka huu tutaenda kuanza mradi wa majaribio wa ekari 1000 kwa vijana 200 ambao watakao pewa mikopo, wenyewe tutawaingiza kwenye kilimo tukiungana na JATU, walime bila stress. Mkurugenzi asiweze kukimbizana kuwatafuta kuhusiana na marejesho. Marejesho yatakuwa uhakika. Tunataka tuwahakikishie kwamba mikopo atakayochukua kijana akichukua shilingi milioni 2 awe na uhakika wa kuzalisha zaidi ya milioni 2 ya kile alichokuchukua kutoka halmashauri. Mnanielewa vijana mpo? Vijana mpo? Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi mengi ya mikopo ya vijana, wengi walikuwa wanaomba pikipiki. Lakini unajiuliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, pikipiki hii ni biashara ya muda. Kwa tunakwenda kujibu changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana, changamoto ya kushindwa kutengeneza faida ya mikopo ya vijana. Sasa Bahi itakwenda kuwa historia. Tunataka kila kijana anayechukua fedha ya serikali akazalishe na akatengeneze faida.
Serikali imeteua mikoa mitatu kwamba tulime alizeti kwa wingi tuweze kulisha mafuta kwa maana ya nchi nzima, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida na mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo mimi niwasihi wananchi wenzangu, Singida wenzetu wako mbele kwa alizeti, tufanye kila linalowezekana tuweze kulima, ikiwezekana tuwaongoze Singida, tuwaongoze Simiyu. Bye oi. Sasa haya atakayosema tuyashike na tuyatekeleze.
Kwanza ni kumshukuru Rais Samia kwa namna alivyofanya tukio kubwa katika nchi yetu la kugawa fedha za kuimarisha miundombinu ya afya pamoja na shule kwa maana ya elimu. Na sisi Bahi tumenufaika pakubwa. Tumepata madarasa 50 kwa sekondari na 23 kwa shule shikizi. Mwingine atasema shule shikizi ni nini? Ni shule zile za pembezoni. Kwa hapa Bahi kama Laloi wamepata madarasa 3, Lowassa kule Mkakatika. Lengo ni kupunguza umbali wa watoto wale kuja kwenye shule mama.